Yes, bwana, siku kubwa kabisa leo Tosi na Masha, au sio bwana? Lakini kuna vitu vya confuse, hatuelewi. Tunaona tofauti, sio kile ambacho tulikuwa tunakitegemea. Mbona Tosi uko na kitu kingine na Masha uko na MOZE? Hatuelewi nini kinaendelea, mnatuchanganya mnajua.
Kama mnavyoona. Kama mnavyoona.
Kwamba wewe uko hapa na Masha yuko huko.
Yaani kama mnavyoona.
Sasa ile ndoa ambayo tulikuwa tunaiona, nini ambacho kilikuwa kinaendelea? Masha, kwako.
Okay. Ongea.
Kuna mimi kwa
Yeah.
sasa
Masha, unaona kigugumizi eh?
Yaani sijui imekuwaje.
Hii imekuwaje tena?
Ah,
Bwana, kidhati kabisa. Hii Masha ni dada yangu na mimi na Masha kwamba tusindano kwamba vizuri tumeshare kuna siku moja ya kuzaliwa. Tukaamua tukae tuangalie kitu gani tunaona kwamba tukifanya ili kidogo tuamshe kweli kwa hapa na pale. Lakini Masha na mahusiano yake na Tosi pia na mahusiano yake. Na kiukweli ulikuwa muda mwingi mgumu vibaya mno katika kuweka sawa haya mambo. Sababu kila step za mama yako pia alikubali sema ilikuwa ni shida sana kwa
Mipango watu wamekaa chini wamepanga. Hao watu wamezaliwa mwezi mmoja kama sikosei. Kwa ile ndoa iliyofungwa ni ndoa ya kuja kukata keki na sio ndoa ya mahusiano. Yes sir.
Sawa sawa. Kwako Nzoa, kwa upande wako ulikuwa unachukuliaje baada ya kuona mapicha ya Tosi na Masha mara airport? Kuna namna kidogo kulikuwa kuna kawivu kama ambavyo Tosi amesema.
Ongea. Huyo alikuwa analia.
Alikuwa
Alikuwa analia.
analia wakati yote inaendelea.
Eh, Zuchu anabembeleza.
Okay. Sawa, siku kama leo unaikumbuka vipi? Unaiheshimu vipi?
Siku kama leo nakumbuka vitu vingi sana. Naona ni siku nzuri katika birthday yangu kusherehekea na Santos, kusherehekea na MOZE na Zoa na wasanii wote ambao tumewalika hapa. Ni siku nzuri, namshukuru Mungu.
Haya, wengine wenye maswali?
Okay, Tosi, kwanza hongera sana kwa hicho ambacho umekifanya na Mwenyezi Mungu azidishie maisha marefu zaidi tuzidi kuona mambo mengi. Mimi natamani kujua, umetuambia hapo kwamba Masha ni dada yako na mlifanya yote na kusema Kiba ataishi. Unaonaje, huoni kama kwa namna nyingine ikifikia jamii wataona kama umeanza michezo ambayo hawakukuzoea kabisa hivi?
Mimi naamini unajua vile timu ya mpira. Kwa hiyo kila timu ina system zake na njia zake. Kimfuata Guardiola anakupiga pasi nyingi mpaka goli. Kwa hiyo kimfuata Manchester counter attack. Kwa hiyo hizi ni njia kama za timu tu ya mpira.
Okay. Umemwalika mdogo wake Alikiba hivi. Wewe na Abdulkiba mmekuwepo na stories za kwamba ni watu ambao mnakuwa pamoja mara kwa mara. Mnawezaje kuwa pamoja wakati kaka zenu ni kama wanaonekana wakiwa kwenye tofauti nzito na kubwa?
Kwanza mimi na Abdulkiba na kwamba tumetoka mbali sana. Alafu jambo la pili sisi tunatoka Kariakoo. Kwa hiyo Kariakoo sasa kama kuna chuki na kuna kitu gani. Alafu sasa hapo sisi tushakuwa watu wazima. Kwa hiyo mambo sio vurugu, mambo sio vurugu mechi za hapa na pale. Tushaziachaga, yani tushasahau mambo hayo.
Kuna namna labda hivi na Abdulkiba anaweza wakafanya hicho cha Diamond na Alikiba kikaisha kabisa, amani ikaendelea wao kama wadogo zao.
Wanapofahamu mimi Diamond yeye ana beef na mtu yote bwana. Mambo na kila mtu, anaongea na kila mtu. Mambo mengine sio ugomvi na kila kitu hayo Mungu mwenyewe ndiye mwenye kujua. Mimi siwezi kuwa shahidi eti nikasema sio ataongea kitu gani, hawa ni Mungu mwenyewe. Akisema ataongea kitu gani basi atazungumza bila shaka nao. Bwana hapa tupo kwa Tosi na Masha, sio mambo ya Diamond please.
Tuambie kidogo.
Hapo kwa pita mambo ni muda mrefu. Sawa.
Kuna vitu bado vinahitajika kuweka sawa.
Okay sawa. Sisi Diamond tumejuana kitambo sana, hata mwezi wewe shahidi. Yaani kitambo hata mambo ya muziki kutoka ni bado. Na Diamond kaka sana kama kona, tumekaa sana kama kona kwa pamoja. Kwa hiyo watu ambao tumejuana muda mrefu wala sio katika mambo ya kimstaa wala sio mambo ya nini. Toka zamani huko toka wote na toka na simu, toka na SB, toka na Stuze, toka na Squad, toka huko.
Wa Diamond tayari mlikuwa mshaka.
Yaani ni kitambo sana.
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us.
Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest.